Tafute sababu ya kuridhia, sawa nenda, nami nitaudanganya moyo utatulia.
Good news ni kwamba hii itakuwa ni moja kati ya ngoma pia ambayo itakuwepo kwenye playlist kesho, naamini hivyo, kutoka kwake mtu mzima Mo Music pale kwenye stage Magnificent Arena
Ndio, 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 ndio.
Yeah.
kwenye usiku wa heshima ya Bongo Flava. Ladies and gentlemen, tuliwaambia leo tutakuwa na washikaji zetu hawa all the way kutokea Dar es Salaam.
River.
Kubwa zaidi ni kuja kusambaza burudani ndani ya Swax Town. Tayari tuko nao hapa, si ndio bwana eh?
For real, for real, for real, for real. Tayari tuko nao, tayari tuko nao.
Yes, very true. Tuko na Mo Music Nchama pia hapa ndani, producer Bear, wote hao tutapiga nao story zaidi kuhusiana na kuelekea siku ya kesho tarehe 23. Moja kati ya siku ambayo itaenda kuacha history, yes, kwa wakazi wa Swax na vitu kama hivyo.
Noma noma.
Mo Music,
What's up?
Yeah.
you good bro?
I'm good and I'm good and I'm good and I'm good. Niko good
Yuko sawa,
Oh yeah.
sana mzee.
Naomba microphone kidogo
yuko sawa, yuko sawa.
Yeah.
imsogelee hapo eh?
Okay.
Yeah. Uko fresh mzee?
Kabisa.
Happy to see you. Mimi ni mara yangu ya kwanza na kutana nawe physically.
Okay.
Na kupiga story. Mara ya mwisho nilikuona tu kwenye moja kati ya studio Tunduma pale, ulikuwa unafanya kazi na producer mmoja anaitwa Aknex.
Yeah. Aknex, yeah.
Yes, na mwanangu mmoja anaitwa P the Boy pia, muda mrefu.
Ni miaka mingi kidogo. Yeah, P the Boy, mmoja kati ya watu ambao wana moyo safi sana.
Yeah.
Oh yeah?
Okay.
Yeah.
Yes, karibu sana Swax ise.
Bana, thanks much. Thanks a lot, thanks a lot.
Oh yeah?
Nashukuru sana. Timu imefika hapa, tunashukuru sana Mashore Entertainment.
Oh yeah.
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 Bana, ni bonge moja la entertainment. Mapokezi yalikuwa ni mazuri.
Okay.
Tumeweka hoteli safi. Bana, kuku ngapi zimekufa leo?
Eh?
Ni noma se.
Noma noma.
Wote.
Noma sana se.
Hii ni mara yako ya ngapi kuja Swax?
Bana, mara ya pili.
Mara ya pili.
Oh yeah.
Yeah.
Mara ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka mara ya kwanza nilikuja kwenye tamasha la kituo fulani hivi. Nafikiri ilikuwa kama 2018 nadhani.
Okay.
17, 18.
Oh yeah.
Hapo katikati.
Okay.
So una wenyeji kidogo na vitu kama hivyo.
Ah, wenyeji sina, nataka wenyeji kutoka kwa.
Ah, ndio unaotaka sasa hivi.
Okay.
Nataka wenyeji kutoka kwa mwanangu pale.
Ah, kwa mwana Tyson.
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 Okay.
Speaking of Mo Music bana, pia na ile jina lake lingine Miziki Mingi.
Miziki mingi.
Hii tokana nini mzee wangu? Kwa sababu ni hatari.
Sasa sima miziki ni mengi.
Yeah. Of course.
Unajua, yeah, of course, yeah, sure.
Kabisa. Bana, usichokifahamu ni kwamba Mo Music bana, yeye hakutoka siku sio kwenye zile harakati za zile za Star Search za nini. No, mziki mzuri tu uliweza kupenetrate afu kaenda mbali, mwisho wa siku akawa yuko pale.
Very true.
Kitu ambacho watu wengi imekuwa si rahisi sana kutoboa hivyo.
Of course, yeah.
Yes, tamani kujua kwa Mo, hivi for the first time ile moment sasa ndo umeachia ngoma, ngoma imeenda viral, tayari watu wameanza kukufuatilia, kukujua na heshima ukaipata kubwa zaidi. Mwanzoni kabisa ilikuwaje? Yaani uliipokeaje na mpaka level ile ambayo ulifika?
Ah, mimi ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ni ngumu.
Yeah.
Okay.
Lakini nataka watu wafahamu, nafikiri Nchama anaweza kuwa anafahamu kwa sababu tumetoka hood moja.
Yes.
Mimi sio kwamba ilikuwa bumbam tu, lakini tuliwahi kushiriki, tulikuwa pamoja eh?
Yaani basi nenda.
Yeah.
Hii basi nenda ilikuwa inashindana Super Nyota.
Okay.
Unakumbuka uliperform kwenye mashindano Duboy ndo alichukua.
Kweli? Yeah, ni sio alishinda Dubai.
Duboy.
Mimi nilikuwa mshindi wa tatu sijui. Lakini sikuwa kwamba eti napania hivyo, hapana, kwa sababu nilikuwa chuo na whatever. Kwa hiyo sio kwamba eti ilikuwa na hii basi tenda ndio ilikuwa tulikuwa naimba kwenye mashindano.
Oh yeah.
Kwa hiyo from hapo kwa sababu mimi sio kwamba nachukulia hivyo nikitoka zangu chuo tu nani. Yaani ni ile vibe tu.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini mimi nimekuja kutoboa, sijui kama nimetoboa. Mpaka watu wanakuambia unajua wewe ni Mo Music.
Okay.
Niambia what? Ah, mimi sijui wala nini. Kwa
Oh yeah.
Yeah.
hiyo ile kinyamwezi tu, kwa hiyo kwa hiyo ustaa umenifuata, sijautafuta.
Okay.
Nilipokuwa na utafuta ukutaka. Nilipokuwa siutaki umekuja.
Ndo ukaja wenyewe.
Okay. Mimi natamani kufahamu sana kwa sababu moment za ustaa zinakuwa zinakuja na mbanga nyingi sana, kama unavyosema ulikuwa chuo nini.
Yeah.
Ratiba zako zilikuwa vipi ili kwa mshikaji ambaye pengine yuko chuo anafanya issue za music nini, timetable, yani kwamba anaweza kamachi vipi na utaratibu mzima na akatoboa ama ustaa ukampata pia kama ambavyo ulikufuata wewe?
Ah, okay. Ndio. Cha kwanza mimi nilipokuwa chuo Mo Music alikuwa yani afiki kwenye geti la chuo.
Okay.
Mo Music anaachwa kwenye geti, anaingia kwenye geti Moshi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Moshi alikuwa ndani ya geti, Mo Music yuko nje ya geti.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikiwa chuoni mimi ni Moshi, nikiwa nje ya geti mimi ni Mo Music. Lakini mle mle ndani ya chuo ukiniletea mieusho na kuwa Mo, ukiniletea tufanye biashara na kuwa Mo, ukinitaka tufanye mambo ya chuo na kuwa Moshi. Kwa hiyo niliweza kumanage kwa sababu sikuupa kipaumbele sana ustani nikiwa chuo.
Oh yeah. Oh yeah, nice.
Kwa hiyo no matter what, ndani yako kuna wewe na nje yako kuna wewe.
Okay. Nice. By the way, hongereni sana you guys. Mnatajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao mnatokea sehemu moja lakini ni watu wa kushikana sana mikono kwa namna moja ama nyingine.
Nikuweke sawa.
Kutokea Rock City. Yes, niweke sawa.
Nikuweke sawa.
Uh-huh.
Yeah.
Hii picha inakupa tu kurelate kwamba Mwanza inavyosemwa kwa midomoni mwa watu na masikioni mwa watu ni propaganda ambazo ziko kwenye macho na masikio ya watu.
Okay.
Okay.
Lakini ndani deep sisi ni Wanyamwezi na tunashikana sana.
Oh yeah, oh
Okay.
Sio jinsi ambavyo unavyo.
yeah.
Kwa mfano mimi na Nchama hapo unavyoona, sio ushikaji wetu kwamba tunabuni iwe hivi. Yaani it's deep, ipo ndani. Mashola Entertainment yupo hapa, sio? Kwa hiyo ni mwanetu pia kutoka way back.
Yeah.
Lakini leo ana entertainment kubwa kufanya mpaka sisi tuwe hapa na wherever, ana investments kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iwe ifahamike kwanza kwamba Rock City wasanii wake na sisi tuko tuna cooperate vizuri sana kuliko jinsi ambavyo wanasikia.
Yeah. Oh yeah, nice.
Okay.
E bwana, sawa, haina noma. Tapiga pia story na Nchama pia hapa. Yes. Kuhusiana na issue nzima ya kuelekea kesho, lakini pia mastori hapa na pale. Nchama, you good?
Yeah, I'm good bro.
E bwana, nimefurahi kukuona pia.
Okay.
Yeah, mi pia. Hii ni mara yangu ya pili mimi nakuja humu redioni.
Oh yeah?
Ndio.
Ah, mara ya pili, yeah.
Ni mara ya pili.
Mara ya pili.
Mara ya kwanza nilikuja na Fiesta 2017.
Oh yeah.
Yeah, hii mara yangu ya pili.
Okay.
Yeah.
Basi sawa bwana, watu watarajie nini kuelekea siku ya kesho, kwa sababu unatajwa pia ni miongoni mwa watu ambao kwenye stage huwa unanyosha ile mbaya.
Yeah, afu uzuri wa huku Swax watu wananifahamu vizuri sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo waje tufurahi tu. Yeah.
Mi nakumbuka first time nilimshuhudia Nchama the Best kule Rock City Mwanza way back, ilikuwa ni katika chuo fulani hivi. Walikuwa na wakina Country, nadhani wakina Country pia ni wanao pia.
Yeah, washikaji.
Ndio hivyo sasa. Na nakumbuka kuna content fulani ambazo huwa unakuwa nazo na una appreciate katika kile ambacho alikuwa anakifanya Albert Mangwair.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua kwa sasa kwenye kichwa chako ukiangalia kwenye sanaa na namna ambavyo imekaa, kuna mtu ambaye amemfikia Mangwair ama anamuelekea pia?
Najua mtu aliyemaliza mwendo ni ngumu sana kusema kwamba huyu amemfikia, huyu amemshinda, kwamba huyu au ni mkubwa huyu kuliko huyu. Sababu tayari kasheka nukta.
Yeah. Okay.
Lakini huyu ambaye anaendelea kufanya naye kishafikia nukta yake ndo anaweza kumcompete. Lakini nafasi ya Ngwea bado ipo na hakuna mtu ambaye amechukua nafasi ya yule jamaa.
Okay.
Hakuna pengo la Ngwea mpaka sasa hivi.
Oh yeah.
Okay.
Sababu Zewe alivyokuwa na freestyle ni tofauti sana. Ni mtu ambaye alikuwa achukuli kitu serious. Yaani freestyle anachukua ni kitu cha kawaida tu.
Okay.
Oh yeah.
Yeah.
Okay.
Nice.
Addition to that pia inasemekana kwa mujibu wa watu ambao pia wamekuwa wanafanya game ya hip hop lakini pia wenye uwezo mkubwa sana ku freestyle.
Yeah.
Unaambiwa kwamba mtu ambaye ana freestyle sana, yani mtu kama Ngwea alikuwa na uwezo wa ku freestyle lakini pia kutengeneza hit song. Na yeye pia umekuwa unafanya hivyo na freestyle lakini pia unatengeneza hit song.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini wengine wanasema kwamba kuwa una freestyle na kutengeneza hit song kidogo inakuwa ni ngumu sana. Natamani kufahamu kwa experience yako wewe, inawezekana vipi mtu kuwa rapper mkali na akanaweza ku freestyle na akatoa hit song zikaenda? Kwa sababu kuna watu wanaweza ku freestyle lakini kwenye ukizungumzia hit song yani haziendi hivi.
Haziendi.
Yeah.
Koje hii Nchama?
Kweli wapo wengi sana. Kuna mtu ambaye unaweza kumkuta stage ana freestyle sana, lakini ukimpeleka katengeneze mziki sasa ambao yani ni biashara ndio nikasema
Yeah, sana. Yeah. Yeah.
Okay.
inakuwa ni ngumu sana. Lakini nadhani ni talent tu. Mi siwezi kusema kwa nini naweza vyote.
Yeah.
Nimejikuta naweza tu vyote kwa sababu ni talent. Mungu ndo kanibariki hivi.
Okay.
Mfano mtu kama Nikki Mbishi naye ana freestyle na anaandika kweli.
Anaandika pia, yeah.
Kwa hizo ni talent tu, ni talanta tu Mungu amenipa ya.
Oh yeah. All right.
Okay.
Sio kwamba naweza nikasema wale wanapungukiwa na hiki, ukute na wenyewe uwezo wao umeishia hapo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Nice. Mimi naomba nirudi tena kwa Mo Music. Mo Music unatajwa pia ni miongoni kati ya wasanii ambaye ulipofanikiwa kuweza kutoka haikuwa rahisi sana kushuka kwa namna yote ile pale. Na kwa muda wote wa miaka yote ambao uko kwenye industry ya Bongo Flava bado tunakuona uko kwenye level ile ile. Siri ni nini nyuma yake ya kuhakikisha kwamba Mo Music bado amestiki kwenye ile ile position, na tukiangalia pia kuna wasanii wengi ambao wamekuja na wamepotea kwenye game? Sitataka kuwataja majina, wengine wao wanatokea huko huko na Rock City Mwanza.
Yeah.
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba ni kujitambua, utambuzi.
Okay.
Utambuzi cha kwanza. Cha pili ni umeshirikiana vipi kwenye industry na watu. Umepanda nini mioyoni mwa tasnia ulionayo.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana kwamba umeishi vipi na watu kwenye industry yako, means DJs unaishi nao vipi?
Yeah.
I mean, producers unaishi nao vipi?
Oh yeah.
Na watu artist wenzako unaishi nao vipi?
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo ukiweza kujenga kitu mioyoni mwao kikiwa na alama ya kuto kutoka, nafikiri hiyo inakusaidia wao kukukeep.
Oh yeah.
Lakini kitu kingine ni ushirikiano. Unashirikiana nao vipi katika matatizo na furaha?
Oh yeah.
Sio kwamba nyie mna bang tu miaka yote, unashirikiana nao wanapopata matatizo, vitu kama una social nao namna gani?
Okay.
Lakini kingine mwanangu naweza kusema ni talent.
Oh yeah.
Talent.
Talent.
Yeah.
Yani talent ambayo haitegemewi kwa namna yoyote kwamba itayumbishwa kwa upepo wa namna yoyote. Lakini mimi nafikiri kingine ni grace of God.
Oh yeah.
Umeona, kuna watu wengi sana ambao kumaintain ni shida, lakini Mungu anapandikiza vitu kwa fans, watu ambao wamepokea mziki wako. Unaweza kuwa mwanamuziki mzuri lakini sio bora.
Okay.
Ni vyema kuwa bora kuliko mwanamuziki mzuri.
Kuwa mwanamuziki mzuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nimekuwa bora nadhani kwenye sekta fulani.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, sio mimi. Mimi nisingekuwa Mo Music bila wao wanaonisikiliza.
Very true.
Wanaendelea kuwa na mimi ninapokuwa na upside and down, na ni grace of God. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Okay, nice.
Okay. Yeah, tumeshuhudia na tumezoea kwamba mara nyingi tukiendelea kuongelea hapo kwamba wasanii wengi wanapokuja kama like walikuwa juu wakaja down, wanaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Umeona inakuwa like ina confuse na wanaona kama kuna washikaji wanawakataa. Labda kwa uzoefu wako mpaka sasa hivi kwenye game tangu umekuwepo, una wana ambao labda umewahi kushare nao kwenye mziki, labda walikuwa wanakupa maarifa alafu wakawa juu wakapotea na wakaingia huko, na huwa unaongea nao nini haswa kwa yule mtu ambaye anakuwa anatumia madawa ya kulevya baada ya kupotea kwenye game?
Mtu akifikia huko kumshauri anakuwa anakuona wewe snitch.
Okay.
Kwa hiyo kama ameshindwa kujifunza kupitia wewe, hawezi kumfundisha kupitia yeye alipo kwa namna ile.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana, nakuwa nakuona kwanza nakukimbia na kuona mieyusho. Kwa hiyo kitu kinaitwa stress management ni kitu kizuri sana cha kuwa nacho.
Okay.
Alafu kingine ni kuridhika na kile ulichonacho na sehemu uliopo. Kuna sehemu wewe unaweza kuona kwamba mbona mimi yani kama siko sehemu fulani hivi, kumbe kuna watu wanatamani sehemu uliopo na wanawish kufika.
Okay.
Brother, ulipokaa kwenye kiti hicho kuna watu wengi kibao mwanangu wanawish
Very true, sure.
Yes, of course.
kuongea na mic ulionayo hapo.
Oh yeah.
Lakini wewe unaona kwamba mbona hapa mimi da sijui nini, lakini believe on me, kuna watu wanatamani sehemu uliopo. Kuna watu wanalia, wanaenda kwa waganga, wanatafuta sehemu aliyopo Nchama leo.
Yeah.
Umeona bwana, lakini Nchama anaweza kusema hey man, what's, lakini ukaanza kuingia kwenye misuba minini, unajua zile,
Oh yeah.
Yes.
ukaingia huko kwa sababu hujatosheka na sehemu uliopo.
Oh yeah.
Okay.
Ukimshauri mtu kama huyo anakuona wewe mieyusho. Kwa hiyo na mimi unaacha
Okay, nice. Hapo hapo wakati tunazungumza umegusia kidogo kuhusiana na mambo ya sijui kwenda kwa waganga. Hivi kwenye industry yenu hiyo kuna ushirikina upo eh?
wanavyosema.
Wanavyosema.
Lakini upo.
Ah.
Wewe unaamini nini?
Upo na mimi vyote viwili.
Okay.
Yes, sogelea kwenye microphone pia.
Zungumza hapa.
Ehe.
Mseme window.
Nini? Nisogezee pia microphone hapo.
Naona kama like
Sikia wanangu.
Ulikuwa unahitaji kuzungumza kitu?
Ngoja, muda wangu hujafika lakini hapo hapo alipoongea.
Yeah.
Hii ni Sumbawanga.
Okay. Una maana gani bro? Unamaanisha nini hapo?
Kamati zimekamilika.
Okay.
Oh yeah, nice bana.
Noma sana, noma sana.
Haya bwana, we back right now. Pia tunakufahamisha kwamba bado tuko na mtu mzima Mo Music Nchama the best dia, pamoja na washikaji zetu wengine hapa ndani pia, na hii hapa yote ni kuelekea siku ya kesho pale Magnificent Arena. Kutakuwa kuna special appearance kutoka kwake producer Bea. Mimi natamani pia tusalimie sasa hivi Bea, kwa sababu tumeshapiga story kidogo na Nchama pamoja na Mo Music.
Au sio?
Yes, tumfahamu pia brother hapa, tupige naye story mbili tatu. Hongera sana mzee baba kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Watu wana appreciate sana kile ambacho unakifanya, na umekuwa ni miongoni mwa maproducer ambaye unatajwa huko kwenye kiwango chako bora kwa muda wote.
All the time God is good.
Oh yeah.
Okay.
Mungu anasaidia.
In addition pia una vocal ya kutangaza brother, trust me.
Naisikia hiyo da, noma sana.
Thanks brother, thanks.
Dr. Comfort sijui anamsikia.
Thanks a lot.
Hapa ina fit kwenye maraviravi mapenzi mapenzi kule nini?
Bana, sema sasa mida kama ile inabidi eti sijui nini.
Oh yeah.
Ile siwezi.
Hizo hazifai.
Hizo hazifai eh?
Oh yeah, nice. Hivi ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kuweza kupata nafasi kwenye hii hapa industry ambayo ina ushindani mkubwa, producers wengi, new generation inakuja kila siku? Bea alipitaje?
Mi nahisi unajua Mungu akiwa amepanga kitu kwamba utakuja kupata, ni usikatae, utapata tu.
Oh yeah.
Okay.
Utatafuta shortcut, utaipata afu itapotea. Lakini ile ya Mungu itakuja tu, hata ukifa kuna mwanao atairithi.
Okay.
Hata kama ni mjukuu ataipata ile ambayo iko.
Oh yeah.
Sasa mimi ni mtu ambaye kidogo kipindi nyewe mnanunuliwa na wazazi wenu vile virobot vya kuchezea vibunduki, mimi nilikuwa nanunuliwa vigitaa vile vya kuchezea, mavinanda hivyo.
Okay.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi toka niko primary najua kupiga kinanda, kwaya, kanisani sana, ni church boy.
Yes, na ndo nilikuwa nakuja hapo hapo. Story yako jinsi ambavyo nimeshaisikia ni kwamba ni mtu ambaye umetokea church sana na ulikuwa unafanya hizo mambo kanisani na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Ilikuwaje sasa ukajiswitch kutokea huko church kuja huko? Yaani kwa nini isingebaki tu labda kwenye gospel music production ikaja huku?
Sasa bahati nzuri mimi ni producer sio msanii. Umeelewa?
Yeah.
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 Kwa hiyo sasa ndio maana hata Master J ashafanya kuna gospels kibao, Majani kafanya gospels
Yeah, ashafanya, alianzia huko pia.
Oh yeah.
kibao, unaelewa? Kama ile hakuna Mungu kama wewe yawe.
Ni yeye mwenyewe kabisa.
Si Master J.
Oh yeah, sure.
Kwa sisi ni producers. We produce things.
Yeah.
Why you got, yani tunaiconvert afu tunakitoa.
So hiyo haikubani wewe kufanya yoyote.
Hainibani.
Bani chochote.
Ningekuwa naimba kama Mo au Nchama, sasa ningesema wewe mbona umeacha kuchana kuhusu Yesu?
Oh yeah, unaanza.
Unachana tu kuhusu Mwanza, Ziwa Victoria.
Oh yeah.
Basi unaelewa hivyo.
Yeah.
Okay.
Kwa I think mimi Mungu kanipa talent ili niwabariki wote sasa, unajua kwa mimi mkiniona hapa ni baraka tu.
Oh yeah? Oh yeah. Yeah. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la producers pia kuingia katika upande wa pili kwa maana ya kuimba, kitu ambacho ni kizuri sana na kinaonyesha uwezo wao wa pili.
Yeah.
Lakini shida imekuwa ni kwamba kwenye uendelezaji wa hayo masuala yote mawili, kwa maana ya kwamba endelee kuproduce na kuimba. Wengi tumekuwa tunaona anaingia kwenye kuimba afu mwisho wa siku tena wanaamua tu kubaki kwenye kuproduce. Huwa kunakuwa na ugumu gani? Japokuwa wewe uimbi ila una produce, lakini kwa experience yako au kwa unavyofahamu, kwa ufahamu wako, ugumu umekuwa kiasi gani producer kuendelea kumaintain vitu vyote viwili ili hali anaweza kaa anaimba na kuproduce pia?
Yeah. Sio kama siimbi, naimba sana. Na album zangu kibao lakini sijai kutoa.
Okay, thank you.
Oh yeah.
Okay.
Dereva huwezi ukawa conductor at the same time. Yaani ukishika viwili, yani kuna kimoja tu kitakushinda, unaelewa?
Yeah. Kitaruzi, yeah.
Unaweza ukajitahidi ku maintain but wewe mwenyewe moyo wako unakuambia bwana hiki tayari siwezi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi nikaze huko, unaona?
Yeah, chill huku, eh.
Mimi sikatai kwamba unaweza ukafanya production ukawa singer vile vile.
Ukaimba.
Sawa. Inawezekana, lakini kuna muda itabidi ubeze uwe artist na kuna muda itabidi ubezwe kama producer, si ndio?
Kama producer.
Kwa sababu kuna muda utakuwa na show na kuna muda kuna artist ana hela nyingi sana kuliko ya kwenye show.
Yeah. Yeah, sure.
Na ile show ni muhimu kwa sababu kwa ile yani promotion na nini, yani ujipate watu wakujue, unaelewa?
Ndio. Yeah.
Show ina hela, labda unapewa show milioni 3, alafu production unapewa milioni 3 na 500,000. Ile 500,000 sasa ndo unakumbuka da, gesi imeisha nyumbani, umeme kidogo, naelewa.
Yes. Yeah. Mambo kibao.
Kwa lazima kuna kimoja tu itabidi ubalance.
Oh yeah. Okay.
Okay.
Utaimba for leisure, lakini production for work.
Yeah.
Okay.
You can do both things at the same time. Huwezi ukawa producer ukawa DJ na ukawa presenter vile vile, unaelewa?
Presenter.
Okay.
Yeah.
Kwa hapo nikitaka oh ni play nyimbo hiyo, utazima mic yako kimbie huko ukachukue turntable
Haiwezekani.
Okay. Oh yeah.
tena hivyo. Yo.
Safari yako ya music production iko inspired na nani?
Mimi safari yangu sio ngumu, nimekwambia imetoka kazini, yani imetoka kazini, nikisema kazini, kazi iko kanisani ujue, unaelewa yeah.
Okay.
Lakini nani ulikuwa unamtazama sana pia ni kwamba anakuvutia kwenye music?
Alani Mapigo, hivyo.
Oh yeah.
Noma.
Huyo tu peke yake.
Yeah.
No.
Sawa, mimi natamani kufahamu combination yako ya kufanya kazi na wasanii. Vitu gani unazingatia wakati unataka kufanya project ama kazi yoyote na msanii?
Kwa sasa hivi nazingatia hela, zamani nilikuwa nazingatia kipaji.
Ah, oya. Sasa hivi hata kama mbovu basi fresh.
Fresh. Kikubwa si una hela.
Da, noma.
Oh yeah?
Hauhisi kwamba tunakuwa tunatengeneza generation au idadi ya wasanii ambao wanatuletea mziki mbaya? Kwa sababu kuna kipindi ulibuka mjadala kwamba idadi kubwa ya wasanii ambao tuko nao ambao hawana uwezo, chanzo kikubwa zaidi ni nyie producers, kwa
Yeah.
Ndio.
kukubali tu kwamba amekulipa pamoja na kwamba unaona hana uwezo.
Yeah.
Hauhisi mnachangia kwa namna moja ama nyingine kuitengeneza industry ambayo itakuwa ina wasanii ambao hawana quality?
Wasanii wakubwa wenye hela ndo wanachangia sisi tuchangie huo mchango mbovu wanaotengeneza huo mchango.
Kivipi?
Kivipi? Wewe huwezi ukanilipa 300,000 alafu msanii ambaye hajatoka amelima matembele kauza shamba huko anakuja analipa milioni 2, wewe unanilipa 300,000. Wewe mimi nitafanya kazi yako ya 300,000 niache milioni 2. Really?
Haiwezekani.
Na huyo msanii kumbuka nyie ndo mnakuwaga washauri kijiweni kule mkamkaa nao.
Yeah.
Ashakula bapa nini umechanganyikiwa. Oh mama unajua. Fate Bea hii ngoma akipiga Bea noma. Sasa mimi na project na Nchama.
Inaenda hii. Ndio.
Nchama kaja ana 700,000. Mtu katoka Mwanza huko ndani au Karagwe kule kwetu.
Yeah.
Amekuja na milioni 2. Hapo sitoangalia familia yetu kwamba huyu family from home, no, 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 no.
Yeah. Yeah.
Oh yeah. Nice.
Money first now.
Sawa, mimi nataka tumalize kwanza hapo. Hauoni kama labda inakuwa inakupunguzia credit kwa maana ya Ile level yako ya kufanya kazi, kwamba tunaamini kwamba sometimes kufanya kazi na watu wakubwa ama kumaintain kwenye brand, una maintain vipi kwenye kufanya kazi na mtu yoyote?
Unajua kwanza mimi ukiongelea brand, brand bila hela pia ni uchafu.
Yeah. Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikiwa, yani ningekuwa sina hela hata hapa sidhani mngekuwa mnanioje sana.
Tuichukue hiyo. Yeah, okay.
Oh yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Brand ndio inasaidia. Inakusaidia kwenda wapi? Sehemu ya kupata hela.
Okay.
Lakini hiyo brand ukifika hiyo sehemu ya kupata hela wanakujua wewe una njaa.
Okay.
Kama show ilikuwa milioni 7, wewe utapewa 500,000 kwa sababu wewe hata hiyo 500,000 ulikuwa una uwezo wa kuipata,
Kwako ni kubwa eh.
Oh
unaelewa?
Okay.
yeah.
Brand kubwa, hela una. Ni upuzi.
Inakuwa it makes sense. By the way, nimeshaisikia interview moja ya producer pia P-Funk, by the way, aliulizwa kwamba ilikuwa rahisi kiasi gani wao kuweza kutengeneza idadi ya wasanii ambao waliishi kwa muda mrefu sana mpaka sasa hivi tunaona na tuna enjoy ngoma zao mpaka hii leo. Alichodai yeye ni kwamba alikuwa anaangalia zaidi hizo hapo quality. Umeshanielewa, kitu ambacho ndo kimetengeneza mpaka hii leo hizi TBT zinapendwa sana na vitu kama hivyo.
Sasa samahani, yeah.
Hapo hapo kwanza, for the sake of your music, for the sake of your music production, hauhisi kwamba unatengeneza mazingira ya muziki wako kutoishi miaka mingi kwa kigezo tu cha kuangalia pesa?
Bro, kwanza kitu ambacho nashukuru officially kwenye industry ya muziki, mimi kazi yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ile ya Stamina na Mr Blue.
Oh yeah.
Yeah.
Nipe namba ile. Tulichukua kwenye nyimbo ya Baghdad.
Okay.
Jamani nipe namba nimpigie ile.
Yeah.
Nyimbo yangu ya pili ilikuwa Aje Mwenyewe, ambao watu hawajui siri iko vipi.
Oh yeah.
Mo Music unajua ile eti aje mwenyewe mwenyewe ni huyu hapa alipiga.
Mo Music
Oh yeah.
Watu hawajui.
alipiga pale.
Watu
And of course naamini
Exclusive,
wanajua tu ni
wamejua.
exclusive.
Ankila, Billnass na Stamina.
Oh yeah.
Na Stamina.
Mo Music ndo alifanya. Hiyo nyimbo ya pili.
Oh yeah.
Sijapata shilingi 100 kwa sababu najitafuta nitengeneze brand.
Moja.
Oh yeah.
Kwa sasa naendelea kutengeneza brand hadi lini?
Yeah.
Mimi bro, kuna wasanii kibao siwezi kuwataja. Nilowatoa mimi wanakuja studio wanasalimia shikamoo brother. Lakini sasa hivi hao ndo wakongwe wa jiji, wakija kwenye interview wanakuongelea wanavyotaka.
Yeah, sure.
Yaani chochote ile, unaelewa?
Disrespect, kutotambua pia.
Na bila ugomvi ujue. Yaani kwa sababu kashapata sehemu nyingine ya kujiweka, si unajua zile. Si kwa ubaya lakini.
Yeah, sure.
Na mimi mwenyewe na support kwa sababu ni growth, unajua unavyokuwa. Ndio maana tulianzia kuwa nyani, tunakuwa mpaka tukawa watu, unaelewa?
Eh, ukwaje.
Unaelewa?
Sure.
Scientifically, sio
Yeah.
Oh yeah.
kwa nanili, kwa theory lakini, unaelewa? But kikubwa ni kwamba wasanii inabidi sometime. Mimi naongea kama producer, Mo ni msanii, Nchama ni
Oh yeah.
Chama pia.
msanii. Kwa hiyo nawaambia nyie wasanii,
Oh yeah.
Yeah.
ifikie hatua mtambue mchango wa producers.
Yeah.
Haiwezekani uendeshe V8 mimi niendeshe Crown bro. Huo ni uuaji.
So hizi karakta za hawa wasanii wakubwa ndizo ambazo zimekushape kuwepo hivyo sasa hivi kuangalia pesa zaidi na sio pure talent.
Aha. Lakini sio kwamba pure talent sijatengeneza, na nazo kibao na nimezitengeneza kibao, lakini hizo pure talent zinakuja kuwa pure toxic hazards kwangu,
Oh yeah.
Yeah.
zinanifanya kuwa na roho mbaya.
Oh yeah.
Pure talent unaitengeneza yani kutoka rohoni.
Yeah.
Yani kipindi hata hela ya kununua Big G kwamba bwana leo kidogo mdomo au una harufu mbaya, nikifika kwenye mic nisije nikaacha hiyo harufu, mtu mwingine akija aseme nani katoka hapa, huna, nakupa mimi hiyo 200 ukanunue.
Yeah. Oh yeah.
Then at the end of the day naweza kuongea na wewe presenter hapa. Yani unajua kitendo cha msanii kumchanganya, mpeleke redio tu aongee tu, wananchi wamsikilize, ataje namba zake au IG yake nini, apate vimeseji vile, noma, unajua kuchana babu, umeua.
Yeah. Yeah.
Yani umemuua
Umemaliza.
Oh yeah.
kama ajitambui.
Oh yeah.
Naogopa kama ulikuwa una kitu ukapata hicho kitu. Ndio maana Mo Dewji alisemaje? Watu wanasema kwamba hela zake za kurithi. Ndio bro, sasa hivi babako amekupa milioni 100, si za urithi hizo.
Yeah.
Anakwambia sitaki, yani sikupi nyumba, sikupi, nakupa tu milioni 100.
Yeah.
Utajua utazifanyia nini. Lakini kikubwa cha kwanza utafuta ile milioni 1 tu kwenye ile milioni bakize milioni 99. Ile milioni 1 tu utatutafuta wana.
Ukaikomeshe jana ile.
Oya, oya.
Yeah.
Lakini kumbe ile milioni 1 ukitulia, kwa nini baba kanipa milioni 100?
Eh.
Lakini kwa nini? Unaelewa, anakuwa na sababu kwamba hii moja tu hii naweza nikanunua kisuti changu cha kuzugia mtaani kidogo, ono nimebadilika hivi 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 na hivi.
Yeah, sure. Yeah. Sure.
Unaelewa? Lakini wewe unapewa hiyo milioni lakini unani block na kupigia simu, vipi mwanangu, nimekuona leo ulikuwa sehemu fulani.
Yeah.
Afu unakuta mtu unampokea. Yaani hata akisikia umeshika Tuseme nasema si kwa ubaya.
Yeah, sure.
Artist wengi ambao wanaleta ile wanatufanya sisi producers tubadilike ni wale ambao tuliwapokea kipindi wamekuja.
Yeah.
Anavaa suruali ya linda labda. Yaani akikuona umevaa jeans imechanwa kidogo tu.
Yeah.
Anaona hey, kwanza unakemewa tu.
Yeah, sure.
Unapigwa ile ya kidini. Na ile lakini sasa hivi ndo wamekuwa ile, yani tuseme ni kama yani wamekuwa hata walimu sijui.
Yeah.
Sasa kipindi hicho walivyokuwa vile, yani wakikuona unafanya kitu ambacho hakiendi sawa, wanakuona kama umekengeuka, walikuwa hawezi kukuambia kwamba brother, kumbe anasubiri tu umsaidie. Kumbe yani mtu anakuja na lengo lake moyo, unajua huwezi kuchunguza moyo wa mtu.
Sure.
Kwa msaada uwepo, lakini na pia heshima ilindwe na hela iletwe. Mimi siwezi
Oh yeah.
Yeah.
nikakusaidia kipindi una 100, unaweza kupata milioni 100. Kumbuka ile 10,000 yangu ndio imekufanya upate na hizo 20,000, 70,000 ngapi, unaelewa?
Oh yeah, nice.
Kwa hiyo 10,000 yangu iheshimiwe, unaelewa?
Oh yeah, sounds good.
Kwa hiyo eti ananinyonya na kunyonya, una maziwa big, tunanyonyana, si ndio?
Hapo hapo pia our brother pia. Kuna time ambayo hapa katikati ilikuwa inaonekana kama producers na directors, watu ambao wanapiga mkwanja mwingi sana ni directors kuliko nyie producers ambao ndo mnaanza from the scratch kumwandaa msanii bwana, unamshape kwamba apite hivi afanye hivi na hivi na hivi na hivi.
Sana. Sasa unajua hata tusiongee mengi. Director sio kwamba wanapiga mkwanja mkubwa. Yaani ile wanaopewa unakuta labda kwenye milioni 3 yeye ana 200,000 tu ndo anakaa nayo nyumbani.
Yeah.
Ile nyingine amenunua costumes.
Okay.
Msanii, kumbuka msanii anataka kuvaa.
Yeah, sure.
Kuna lights. Yaani directors wenye vifaa vyao ni wachache Bongo, si ndio?
Wachache sana.
Kwa sababu mimi siko kwenye system hiyo, lakini najua nafanya kazi nao.
Yeah.
Naelewa. Kwa sasa unakuta anabaki na 200,000, sio kwamba wanapiga mkwanja mwingi. Ile ni kama tuseme ni mtaji, si ndio?
Okay, capital.
Ili Nchama apate video kali ana milioni 7.
Yeah.
Kwenye milioni 7 director atachukua 2 aweke kibindoni, ile 5 nyingine yote kwa ajili ya video yake. Tununue sijui vixens walipwe, sijui nguo, sijui nini hivyo.
Kwa bajeti inakuwa ni kubwa pale.
Kwa hiyo sasa sio kwamba sisi producers ndio tunapiga hela nyingi. Kwa sababu gani? Mimi bro, ngoma ya Stamina ikilia hapa mimi nalipwa.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo yani tunaweza tukakutana mtaani unasema ah, mbona Bea mwanangu ngoma zake zinaenda sana afu mbona kama kawaida.
Yeah.
Sisi ndo tumeumbiwa hivyo kukaa kawaida. Tukisema tujibrand hapa mwanangu, tutakwenda kuja hapa hata kucheka hatucheki kwanza.
Mtapoteana eh.
Yeah.
Tutafika oa yo vipi? Noma.
Bodyguard kama wote pale
Noma nini?
Shwari shwari.
Ah, sasa huo sio utu mwanangu.
nyuma eh.
Siku tukifa ndo mnaanza kuja, ah, sema jamaa alikuwa anavimba sana.
Yeah. Avimba sana producer yule.
Wewe unafikiri joto kaburini kule si linaongezeka kule nazidi
Au sio?
Yeah.
kuchomeka, unaelewa? Lakini kija hivi tumeshikiwana fresh.
Oh yeah.
Yeah, sure.
Okay.
Najua ni kazini, ni kazi, tunafanya kazi wote, tunategemeana ujue.
Yeah. Yeah,
Sisi ni watu, unaelewa.
Okay.
Tunapiga show hivi kila kitu hivyo tu wana.
Okay. Yeah. Mimi na swali la mwisho kabisa kwako kabla washikaji zangu watakuwa nalo fresh.
Yeah. Yeah.
Ni ngoma gani katika zote ambazo umesha produce ambayo unasema yes, hii nilifanya?
Achana na ngoma, sema beat.
Beat au tufanye beat Ye mwenyewe ah.
Na kama unanihitaji aje mwenyewe, asitume washikaji, aje.
Oh yeah.
Kwanza ngoma ilifanyika kwa vita. Yaani ilikuwa ni vita fulani kipindi hicho, Stamina ana gari, Yankila ana gari, Billnass ana gari.
Okay.
Kwa hapo wanashindana nani anapaki tu niko K Records pa. Nani kapaki gari kali. Mo tulikutana tu amekuja tu, oh, Bea yuko hapa. Na ndo mara ya kwanza nakutana na Mo.
Oh yeah.
This brother is real mwanangu.
Oh yeah.
Angekuwa mbaya sidhani kama ningekuwa nafanya kazi na nao.
yeah.
Unajua wasanii wakubwa mara ya kwanza unafanya nao kazi bure bro.
Okay.
Hata uwezi uenda kuomba mtaji, unaendaenda tu.
Yeah.
Lazima utubu sana kidogo, si ndio?
Oh yeah.
Au sio?
Ukishapata mtaji ndo kidogo, ndio hicho tunachoongelea.
Oh yeah. Eh bwana, ndo your favorite.
Kwa sasa aje mwenyewe, shout out yo.
Nice.
Sawa bana, na nadhani kwamba amefunguka vitu vingi sana, lakini natamani kufahamu kidogo kwa wale washikaji ambao wanawish kuwa like lifestyle yako. Hawezi kuwa perfect 100% kuwa kama Bea, ila at least wakawa kwenye 80 hivi.
Out. Yeah.
Ni vitu gani, misingi gani ambayo umejiwekea ambayo inakufanya mpaka leo hii una maintain na kutambua utu wa watu wengine pia?
Kwanza watambue sisi ni watu, anytime tunapotea.
Okay.
Unaelewa, hata barabarani mtu anajua mtu anaye overspeed anahisi ndo anasababisha ajali.
Yeah. Yeah.
Kumbe mtu unaweza kuwa anafuata sheria zote, alafu kuna bwege tu mmoja anatokea nyuma tu pap kidogo tu, hata akugusi tu, yani kama na kudeshi tu, wewe unatoka nje tu, kumbe ulikuwa kwenye mwendo sahihi.
Yes. Anakugusa eh. Eh.
Unaona?
Oh yeah.
Kwa kitu cha kwanza tu tusali sana, tumtegemee Mungu. Kitu cha pili, heshimu kila mtu, hujui kesho ya mtu, si ndio? Kitu
Okay.
Oh yeah.
cha tatu ambacho ni cha msingi sana, ukishajijua wewe ni nani na unataka nini kwenye hiyo jamii unayoishi nayo.
Yeah.
Kwa mfano mimi nimetokea Dar sasa hivi, kwetu Karagwe kule Kagera.
Lakini maisha yangu ya Karagwe siwezi kuyaleta Dar, na maisha yangu ya Dar siwezi kuyaleta
Huwezi kuyapeleka Karagwe.
Sumbawanga, yes.
Sumbawanga. Lakini maisha yangu ya Sumbawanga pia vile vile siwezi nikatoka nayo hapa. Nimekuja labda nimepiga window. Sasa window yangu nisiende kuwatesea watu kule.
Au sio? Da, hapo kwenye window, ehe.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Watu wazima tushajua.
Kama ni window 11, wewe unapiga 7.
Oh yeah.
Au sio?
Oh yeah, nice.
Kigwani tu, unaelewa. Lakini all in all unajitambua wewe ni nani,
Yeah.
Okay.
unataka nini. Lakini ukishajipata tu ukasema mimi ni Bea bana, wamemchokoza tena. Kwa sababu jingo likikuzidi ukubwa, mwanangu, ni shida, kwa sababu utatamani kuendesha labda Subaru, kumbe uwezo wako tu ni kuendesha tu labda IST, si ndio?
Inakuwa ni shida naye. Oh yeah.
Kwa hiyo inakuponza. Siku ukikosa hiyo Subaru utajidhuru. Utajidhuru vipi? Ndio mipombe mingi, stress zote nini, naelewa.
Stress kama zote.
Kwa sasa ridhika na ulichonacho, afu
Okay.
Okay.
jitambue wewe ni nani, fanya kazi tu. Jua kila kitu ni kazi mwanangu.
Thank you.
Very true.
Yeah.
Kwa kumalizana na wewe Bea, sasa hivi wasanii Rukwa wapo wengi wenye talent pia ambao wanafanya vizuri, wako wengi sana, niamini mimi ninachokwambia.
Oi.
Una plani hizo pia za kufanya nao?
Na plan hiyo kwa sababu nimefikia kwa brother hapa.
Oh yeah.
Ana bonge moja la studio, nilikuwa napiga setup pale.
Oh yeah, nimepenyezewa hizo eh.
Oe.
Oh yeah.
Kama Rukwa kuna studio nyingine safi sana, lakini studio aliloleta bro ni professional.
Oh yeah. Oh yeah,
Okay.
Unaelewa?
nice.
Kwa niko nafanya kitu pale na nataka rapper mmoja ambaye ni mkali. Yaani mkali sana, sio mkali tu, unaelewa?
Oh yeah.
Mkali sana.
Niende naye mjini.
Oh yeah.
Nikisema niende naye mjini sio kwamba nimlipie nauli tuende naye da. Ashanielewa nachomaanisha.
Oh yeah, fanya project moja kali, muende.
Okay.
Yeah.
Nice. Nafikiri hiyo time pia sasa hivi washikaji wanatusikia, wanaweza wakatoa neno eh.
Yeah, nafahamu.
Taarifa imefika.
Yeah.
Baadaye pia brother tutamsikiza pale kwamba kwa nini
Imewafikia.
Ataongea sana. Kwa nini Bea yuko hapa pia na yuko ofisini kwake?
tutazungumza naye. Yes, yuko hapa pia na plani zake pia za kufungua studio hapa na vitu kama hivyo, si ndio bwana?
Yeah.
Yeah.
Tapita na SMS kidogo pia hapo au?
Yeah, tutapita nazo, lakini pia tukumbuke leo tuna beat challenge every Friday, au sio?
Oh yeah.
Hiyo itakuwa baadaye baadaye, na Tyson ana zawadi nzuri sana kwa ajili ya Nchama the Best. Yes, pamoja na Mo Music pia, au vipi?
Oh yeah.
So itakuwa ni dakika 0 kutoka hivi sasa. Hii hapa ni Voice FM PowerPlus, unaendelea kuisikiliza mpaka 10 kamili za jioni. Yes I.
Nice. Hiyo pia ambayo atatuambia pia kwa nini Bea yuko hapa sasa hivi.
Yes, sure.
Alafu Nchama anachama. Tunafanyaje hapo?
Hii ni shughuli.
Itakuwaje sasa?
Huyu ndo freestyler bwana.
Tunaifanyaje?
Mimi namkimbia kwa kweli.
Oh yeah.
Back vocal.
Ah, oh yeah. Twenzetu.
Woyo!
Nchama.
Tunachana wote.
The best. Yeah. Swax in the house. Rock City's in the house. Voice FM. Yeah. Aha. Ha. Pima zote level ila sio hizi. Nchama kama devo, flow za kawizi, waga sina dezo, pisi kwa machizi. Mi ndo mbisha di kwenye rami napiga mbizi. Biti napewa na Tyson, nageuka kuwa Michael Tyson, na slide kama Michael Jackson. Nakimbia kama mbio za marathon. Wamemchokoza Bea, wamemchokoza huku. Leo nikifika ghetto ni kula kuku. Machizi ninajishuku, naweza chana kuanzia sasa hivi mpaka usiku. Sasa mimi nakisanua, machizi wanajua kipewa kikaza na kamua. Machizi wako wengi wanazidi kunichambua, au nianze kubana niimbe kama makamua. Sitaki kujikakamua, sitaki kikana kama vile nakula mua. Machizo nipa mzuka huku napata AC, biti na nyonga kama kiuno cha Racy. Ama kwa mtani kunakuwa na stress, wanajua kabisa napiga design ya Messi. Pembeni niko na brother Mo Music, mtani nakuwa ni bad news. Ndio kwanza machizo wana introduce, wanasema the best, mbona unafana mapinduzi. Ilo biti la lunya na flow na chana kama nakunya. Machizi wanajua of course mimi nasunya, ama machizi mnajua kabisa na penya. Nimesimama kama ndevu za bea, kozi ninaweza kuflow kama mangwea, ama naweza kuflow kama vile naongea, ama naweza kuflow huku mimi nakimbia. Namuona jemo na give it some more. Machizo najua kabisa niko fresh, sina mambo mengi, hebu sema shikamo, bado niko fresh sana. Mnajua kabisa the best, naitwa Nchama. Mama Lizaka cha kichwa Mwanza, kikatoka Mwanza kikaenda da, kikaanza kujibanza. Sasa hivi mimi nafanya kafaridi kubanda, hata kama utaki brother utaipenda. Na ila denda mike kama Jose Mtambo, naweza kukalisha smizi miso tembo. Of course naweza chana ili nipate rembo, ama mnasema kwamba nataka maji gambo. Sitoki Shinyanga, machizo najua mimi sijadanga.
Nga na mtege Mungu na sio mga nga. Ukitaka kujishusha utajipanga. Tuishie hapo.
Tuendelee, tuendelee.
Kesho inabidi waje wapate mambo yote haya.
Au itakuwa ni kwa ajili ya kesho, si ndio?
Yeah.
Da, noma na nusu by the way. Hizi burudani zote utazipata kesho kwenye stage pale Magnificent Arena.
Cause bana,
Nimeona pia SMS yako Man Job unasema kwamba Nchama ni moja kati ya marappers pia ambao unawakubali sana by the way. Anasema amependa pia freestyle yako ya leo ni unyama ile mbaya, sawa. Na washikaji zetu wengine kibao ambao wametoa zile shoutouts. Sasa Mo Music anatuachaje you guys?
Haiwezekani.
Mo Music anatuachaje?
Haiwezekani, haiwezekani.
bana, mimi niseme kitu kimoja.
Yeah.
Oh yeah.
Kwanza kesho wategemee sio playback, tutafanya music na band live.
Okay. Live.
Kitu cha kwanza kwa naomba nitunze sauti kidogo.
Oh yeah.
Okay.
Lakini kitu cha pili ni kwamba collaboration ipo hapa kwa sababu pia kusupport vipaji kutoka Swax. Kwa hiyo naruhusu collaboration kwa mtu atakayehitaji collaboration, afanye mawasiliano na Tyson pale.
Yeah. Okay. Tyson.
Kwa hiyo itakuwa ni fanya blessing hizo na nini kwenye studio yetu ya unajua na bwana wetu hapa Mashola Entertainment ametumia gharama nyingi sana kutuleta hapa. Kwa hiyo hizi gharama pia watu wa Swax, wasanii wa hapa watumie hii kama opportunity.
Oh yeah.
Mbali na yote nisingekuwa Mo Music bila kuwa nyinyi, lakini kiukweli kesho itakuwa ni makamuzi ya hatari sana. Kutoka kwenye basi nenda mpaka kufika kwenye zawadi, yote yatakuwa yamefanyika.
Oh yeah.
Thanks much a lot bana, watu wangu wote.
Very true. Respect, respect.
Nini kama sini mimi Sanchama.
Yeah, okay. Na mimi pia washikaji zangu watu wa hip hop, watu wanaoimba inabidi tufanye dude.
Respect. Oh yeah.
Bidi niache sauti na watu wa huku.
Mia kama milioni 10 baba.
Kwa hiyo sauti classic na nadhani naiwakilisha vizuri sana.
Oh yeah, very true.
Sio nadhani ndo anawakilisha Sumbawanga kwa mimi ninavyojua.
Oh yeah, sure. Oh yeah.
Kwa hiyo naamini tushafanya dude na sauti.
Okay.
Sauti Mo yuko huku ndugu yangu.
Oh yeah. Na by the way ameni SMS sasa hivi hapa sauti anasema hilo collab nalifukuzia mpaka basi.
Inabidi Bea yuko huku. Inabidi yeah. Yeah.
Nadhani itakuwa sasa ina Mo Music kama sijakosea.
Jamani, jamani. Kwa vibe kama la leo, natamani leo tupate session studio pale pale.
Oh yeah.
Wote tulivu.
Oh yeah.
I feel and I feel, I feel.
Bwana, shukrani sana kwa time yako pia. Tulikuwa nawe na hii hapa nyingine ni mpaka Jumatatu tena, si ndio bwana eh?
Na yeah, nyingine itakuwa mpaka Jumatatu, lakini baadaye baadaye leo kwenye The Startup tutaendelea na mwendelezo wa kinachoendelea muda huu usiku baadaye kuhusiana na hizi amsha amsha kuelekea siku ya kesho, heshima Bongo Flava, ujue kesho hiyo.
Oh yeah. Oh yeah, kesho.
Mo Music kwa episode ya pili alianzia kwenye Turudie na wewe, Zawadi na vitu vingine vingi sana vitafanyika pale.
Ehe.
Kwa hiyo kuna Mo Music kwa episode ya kwanza na Mo Music kwa episode ya pili.
Oh yeah. Shwari.
Stay.
Bwana, itakuwa inafuata ladies and gentlemen, una wakati mwema. Mimi naitwa The Peach Sunday ya kwake Mo Music. Have a great weekend.
More music, more music. The next level. Najiuliza kila siku if I had not found you, I wonder ingekuwaje living without you.